Karibu tujifunze namna ya kutengeneza application ya Android ambayo itakuwa na form kama inavyoonekana hapa. Form hii ina widget zifuatazo. Kuna hii hapa ya kwanza ni input fields ambapo utaingiza first name, lakini hizi za chini ni widget ambazo ni radio buttons ambapo anatakiwa kuchagua jinsia moja. Akichagua male, female inakuwa deselected, akichagua female, male inakuwa deselected. Kisha tutaona pia namna ya kutengeneza hii hapa list. Anachagua mkoa, mfano mkoa wa Tabora. So hii ni drop down list ambayo ni spinner inaitwa. Lakini hizi hapa za chini hizi ni check boxes ambapo atachagua. Of course check box unaweza ukachagua zaidi ya moja, lakini radio button unachagua moja. Kisha tutaona namna ya kuweka material button. Hii button ya juu hii ambayo nikibonyeza hii ni material button ambapo unaweza ukaupload profile picture na nini. So tutaona namna ya kutengeneza hii form bila kuwa na database yoyote. Of course ni front end peke yake. So tutatumia Android Studio ambayo ni hii hapo. Na imani utakuwa umesha install hii Android Studio. Kwa hivi katika video hii tutaona sasa namna ya kutengeneza hizo radio buttons. Radio buttons ndio hizi hapa, of course hizi ambazo unachagua gender male au female, hizo zinaitwa ni radio buttons. Lakini pia kuna drop down list. Drop down list ndio hii ambayo nikiklik hapa inatokea mikoa, atachagua mkoa anaotaka, labda Mwanza. Lakini kuna check boxes ambazo ni hizi, ni check boxes ambazo atachagua zaidi ya moja kama anataka, inategemea na items ambazo utakuwa umeziweka wewe hapa. Lakini kuna input fields ambazo ndo hizi, ataingiza first name, middle name, last name na nini, hizo ni input fields. Kuna material buttons ndo hii hapa ya juu, hii ni material buttons, tutaona namna kuiweka. Tutatumia layout ya inaitwa linear layout, tutatumia na card layout. Layout zipo nyingi kwenye Android, kuna layout ya constraint, kuna relative, kuna card layout kama inavyoonekana hii hapa. Of course zipo nyingi, kuna frame layout, lakini tutatumia XML na Java. Kwa tutafanya upande wa XML na upande wa Java. So utafungua Android Studio, kisha ukishaifungua hiyo Android Studio tutaona namna ya kutengeneza a new project. So utakuja hapa kwenye desktop start button, utaandika Android Studio, utaifungua Android Studio hii, utaiclick. So ukishaiclick itafunguka kama hivi. Utakuja hapa utabonyeza new project, utachagua empty activity, utabonyeza next. Na kisha hapa application yako utaipa jina. Application yangu hii ninaita form ya Android ya hili ndio jina la application yangu, ambapo nikiinstall kwenye simu ili jina ndio litaonekana. Na hii ni package name, jina la package. Kwa sasa tunaliacha kwanza hilo jina la package. Of course kwako itaonekana ni com.example, hapa itakuwa ni example, kwa utaiacha kama ilivyo. Hii ni location ambapo project hii itaenda kuwa saved. Na language hapa default inakuwa ni Kotlin, lakini tutakuja kuchagua Java. Minimum SDK, na tutaenda kuona hii SDK, na inatakiwa uwe umeinstall hizi zote, hii kuanzia version 31, 30, 29. Inashauriwa huo umezinstall. Kama hujazinstall hizi SDK, of course Android Studio itafunguka, lakini ukiinstall kwenye simu hiyo application yako of course haitakubali, kwa sababu hizi SDK zinatakiwa uwe umezinstall kwenye Android Studio. Kama hujazinstall basi huwezi ukairun program, japo Android Studio itafunguka lakini huwezi. So tutaona namna ya kuzinstall hizi hapa. By then utakuja kuclick hapa next, lakini hakikisha hapa umechagua ile ya juu kabisa hii ili upate hii 100% au upate angalau 98. Then uta click finish. Ukisha click finish, utasubiri kipindi Gradle na build hii project. Utasubiri dakika kama 3 au 4, inachukua muda kidogo kipindi Gradle na build. Na kipindi inafanya hivi, basi hakikisha basi uwe kwenye nini hii, utai cancel. Hakikisha uwe kwenye internet, kwa sababu ina download baadhi ya library. So usipokuwa kwenye internet itashindwa kuzidownload hizo library na itaferi.
Kwa hiyo hakikisha umeunganika katika internet ndio itaweza ku download hizo library. Ikisha kuwa imemaliza, ita configure project yako kwa ajili ya wewe kuanza sasa kuandika hiyo program yako. Sasa nikuonyeshe namna ya kuzidownload zile SDK. Unaweza ukawa umesha zidownload lakini ni chache. Kwa hiyo unatakiwa uzidownload karibia zile zote, ili Android Studio isije kukusumbua tena wala isije ikawa ina run errors mara kwa mara. Utaona namna ya kuzidownload hizo SDK. Utakuja kubonyeza hii hapa tools. Ukishaibonyeza tools utakuja kwenye SDK manager. Ukishakuja kwenye SDK manager utasubiri kidogo kama sekunde 3 au 4 hivi. Kipindi ina fetch, unaona hapa ina fetch up to date, kwa hiyo itabidi usubiri. Ikishatokea kitu kama hiki, utachokifanya hapa utakuja kuweka tiki version kuanzia 31. Of course hii hapa mimi japo sija install, unaona hapa imeandika partially installed, utaiwekea tiki au unaweza ukaweka tiki zote, lakini hakikisha hizi zote umefanya nini, umeziwekea tiki. Alafu unakuja hapa kwenye SDK tools, unakuja kubonyeza hii hapa imeandikwa show package details, unaikliki. Alafu na kwenyewe hakikisha hizi SDK building tools umezistore angalau kuanzia version 29, 30 mpaka 31. Hizi hapa hakikisha umezinstall. Hizi of course ni version za nyuma sana, hatuzitumii siku hizi, unaweza ukaziacha, na hizi zote hizi za nyuma unaweza ukaziacha, lakini current hii 31, 30, kama unaweza kashuka mpaka 28 ukaziwekea tiki. Alafu ukishafanya kitendo kama hicho, utabonyeza hapa patakuwa pameandikwa apply. Ukishabonyeza utakliki okay. Basi unatakiwa uwe na bandwidth ya kutosha, angalau uwe na GB 2 au GB moja na nusu inatosha, na inachukua muda kama lisali moja kuzidownload hizi zote na kuzimaliza, inategemeana na speed ya mtandao wako. Tunaanza design, unakuja kwenye hii main activity, unabonyeza hapa split. Split maana yake utakuwa unaandika kodi hapa unaona output. Unaandika kodi hapa unaona nini? Unaona output. Ngoja nifanye ikawa ndogo kama hivi. Okay. Kinachofuata sasa tunaanza kudesign sasa ile fomu yetu ambayo tuliiona pale mara ya kwanza, tunaanza kuidesign. Tulisema tutatumia nini? Tutatumia linear layout, tutatumia na card layout. Ili kuweza kuziweka nini? Kuziweka hizi widgets kama radio buttons, drop down list, spinner, checkboxes, input fields na material buttons. So mimi nitakuja hapa kwenye hii ambayo ni of course Android Studio inaanza na angalau template ndogo tu ya kuanzia, inakuwa imesha kuwekea hii text view ina print hello world. Kwa hiyo nitachokifanya hii hello world, hii text view nitaifuta hivyo kwenye hiyo main activity. Nitakuja hapa juu kwenye hii hapa tag ambayo ni constraint, nitai highlight mpaka hapa, na hii bracket hakikisha huigusi, yani usi cancel, alafu nafuta hicho kipande, alafu naandika kwa herufi kubwa L. Kishaandika kwa herufi kubwa L, ninakuja kuichagua hii hapa linear layout. Alafu ninakuja nashuka chini hapa kidogo, naandika tag moja inaitwa orientation. Orientation nachagua hii hapa vertical. Kwa hiyo hapa hii nimeweka tu ni layout, lakini unaona ndani hamna kitu. So kinachofuata ni kutengeneza sasa ile sehemu ambayo ataingiza nini? Ataingiza jina la kwanza na sehemu ambayo ataingiza jina la pili. Kwa hiyo ili aweze kuingiza jina tutatumia widget inaitwa edit text. So tutaandika hapa edit text hii hapa. Hizi mbili ni attribute ambazo ni lazima ziwepo. So tutachagua match parent. Match parent manake hii widget yetu ambayo ataingiza jina itakuwa imeenea kutoka kushoto kwenda kulia, yani upana. Lakini height unachagua wrap content. Wrap content maana yake itaangalia ule urefu wa content zako na yenyewe itajibana hivyo hivyo.
Kinachofuata tunaandika hint. Hint ni lile neno ambalo litaonekana mule ndani. Hint mimi naandika ni first name. Kwa utaona hapa first name imefanya nini? Imetokea. Kinachofuata tunaipa ID. ID unaandika tu ID, alafu unakuja kuchagua hii hapa ya kwanza, hii hapa, alafu unachagua tena hii hapa. ID itakuwa inaitwa first name. Kinachofuata sasa, unaona imeenea pakubwa sana, kwa hiyo natakiwa tu angalau isiwe imeenea kote, yani imejaa kote hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tu set margin. Kwa hiyo andika hilo neno ambalo ni left, alafu chagua margin left. Margin left chagua 30, andika 30 dp. dp maana yake ni dimension. Alafu chagua margin right. Wewe utaandika tu right, utachagua margin right. Margin right utachagua 30 dp. Umeona sasa limekaa wapi? Limekaa katikati. Kinachofuata chagua, andika color. Color, alafu njoo uchague hii text color hint. Kumbuka hint ni ile neno ambalo tuliliandika hapa. Ni neno ambalo litatokea mule ndani kama lile. Kwa hiyo nikija kuandika color, alafu nachagua text color hint, maana yake ni rangi ya lile neno ambalo linaonekana ndani. Kwa hiyo na click. Kisha nachagua rangi. Rangi unaona zipo hapa rangi nyingi. Unaweza ukachagua rangi kwa kutumia hexadecimal value, yani nikaandika alama ya reli kama vile kwenye website tunavyofanya FFAA, itakuja rangi hii. Au kama naona ni namna gani, naweza nikaja kwenye resources, nikaja kwenye values, nikaja kwenye colors. Hapa nitakuja kutengeneza rangi za kwangu. Ni rahisi sana. Utafungua tag, utaandika color, alafu utaiclick hii color. Color name, hii name itakuwa kwa ajili ya zile text zote nitaziwekea rangi hii. Alafu unafunga tag yako. Humu ndani unaingiza sasa hexadecimal value za hiyo rangi, labda ni FFA, labda rangi hii hapa. Nikiandika tu hapa huko itatokea rangi yenyewe hii hapa. Kwa unaweza hapa nikaiclick alafu nikaiedit hiyo rangi. Rangi ya text mimi nataka iwe hii hapa. Alafu sasa kinachofuata natengeneza rangi ambayo itakuwa ni kwa ajili ya background. So naandika color, color name BG, yani background color. Alafu background color itakuwa na rangi hii FFAA. Kwa nitakuja hapa nitaichagua background color, labda ni hii hapa. So nikija hapa manake Android text color hint, basi nitaicall ile rangi yangu, nitaandika tu text, itatokea hii hapa ambapo ipo katika path inaitwa color. Color hii ni directory, kumbuka. Kwa rangi yetu kule itakuwa imetokea. Of course ni rangi fulani kama inaenda kwenye weusi weusi. By then na kinachofuata ni kuweka lebo ambayo itaonekana. Lebo nitaandika text view. Kwa hapa juu nitaandika text view. Text view hii itakuwa na urefu ambao ni wrap content, wrap content. Text ni neno lile ambalo litatokea. Kwa ni utaandika text, utachagua hii hapa ya kwanza text, alafu humu ndani utaandika labda ingiza jina la kwanza. Umeona imetokea kule juu, ingiza jina la kwanza. Alafu sasa maandishi yangu haya na seti margin, yani imekaa sana kushoto, nataka inisogeze kae angalau hata iache nafasi kutoka kushoto. Maana yake utachagua left, maana yake ni margin left, utaikliki hii hapa margin left iache nafasi 20. Umeona imesogea kidogo, lazima umalizie nini? Umalizie DP. Kinachofuata text view yangu hiyo naipa rangi, kwa nitasema color, nitachagua text color. Text color hii nitaandika BG, maana yake nitaicall ile rangi yangu niliyoitengeneza ambayo inaitwa ile rangi yangu ambayo inaitwa BG. Kwa hiyo nitaiclick, unaona rangi yangu ya BG ile kule imetokea. By then nitafanya nini? Nita close text view, lakini haipendezi uka close kwa namna hii. Ukiclose kwa namna hii, maana hapa ndani kuna vitu vingine unataka uviweke. Unaona? Na kwa sababu sina vitu ninavyoviweka, una close kwa style hii tu hapa hivi, una close hivi. Hapo nadhani imeeleweka. Kwa hapo ataingiza jina la nini? Jina la kwanza. Kinachofuata ni kutengeneza nyingine ambayo ataingiza jina la pili. Kwa hivyo mimi na copy tu hizi kwa sababu nilishazitengeneza, na copy na kuja hapa na zipaste hivi.
Umeona? Alafu sasa nakuja kumwambia hapa hii text view naibadilisha hii hapa, na namwambia ingiza jina la nini? Jina la pili. Alafu ID hapa nitaibadilisha, nitaandika nini? Second name itakuwa namna hii, na hapa nitaandika second name itakuwa hivi. Kinachofuata ni unaweza ukaweka urembo. Urembo ni kama vile ukaweka icons ndani yake, ndani ya hizi field zetu kaziwekea labda pengine icons kama utapenda. Utakuja kwenye drawable hii hapo, uta right click hiyo drawable, utakuja kuchagua new, alafu utaenda nayo, utakuja kuchagua vector asset, alafu utakuja kubonyeza hii hapa clip art, utabonyeza hichi icon, utakikliki kwa ajili ya kuweka angalau nini, unaweka icon ndani ya hizi. Kama tunavyoona unaweza kukuta kuna sehemu ambayo unatakiwa uingize jina alafu kuna kapicha kanaonekana kama kapicha ka mtu. Kwa hiyo uta search hapo, utaandika person, utakuja kuchagua hii hapa person, utakliki okay. Alafu hapa utakuja kukliki, utabadilisha rangi, labda rangi mimi naichagua hii hapa hii au hiyo hapo. By then na click next. Picha yetu inaitwa jina gani? Inaitwa ni IC baseline identity. Umeona ndio jina hili hapa. Au unaweza nikarudi previous nikainame hapa nikaandika nini person. Hapo nitakuwa nimerename. By then na click okay na click finish. Kwa nikija hapa kwenye first name, hapa kwenye hii edit text ya first name naandika attribute moja inaitwa drawable. Hii hapa drawable. Nakuja kuchagua hii hapa drawable nini? Drawable right, na click, alafu naandika ile picha yangu ambayo inaitwa nini? Person. Hii hapa. Utaona kama kapicha kametokea kule kulia. Basi kitendo hichi na kikopi na kuja kufanya na wapi? Na kwenye hii hapa. Utaona huko kapicha kale kule kamefanya nini? Kametokea. Kinachofuata sasa ni kuweka ile mikoa, aweze kuchagua mikoa kutoka katika listi. Ile mikoa ni spinner. So nita copy text view, nita copy, nitakuja nitaipaste hapa chini, alafu nitamwambia sasa achagua mkoa, labda achagua mkoa. Kwa hapa atachagua mkoa kutoka kwenye listi ambazo zitafanya nini, zitakuwepo. So chini yake ndio naandika hiyo spinner. Naanza na S ya ambayo ni capital letter, itatokea hii spinner. Nitachagua wrap of course ni match parent, alafu hapa nitachagua itakuwa ni wrap content kwenye height, hapa itakuwa ni wrap content hapa. Hiyo itakuwa ni spinner. Sasa listi ya mikoa kama Dar es Salaam, Tanga, Tabora, ile ni listi ambayo unaidefine sehemu nyingine. Kwa hiyo utakuja kwenye resources hii hapa, utakuja kwenye values, utakuja kwenye string. Kwenye string humu ndani utafungua tag ya namna hii, utaandika array. Array name itakuwa mikoa, labda mikoa kwa lugha ya Kiswahili nimeandika, alafu utaifunga hiyo array yako. Hapa ndani ya hii array utaiweka hiyo mikoa sasa yenyewe ambazo zinaitwa nini? Zinaitwa items. Kwa item ya kwanza nitamwambia sasa hapa labda Dodoma. Item ya pili labda achague kama anatokea labda mkoa Arusha. Labda item ya tatu achague kama anatokea labda pengine Mwanza. Of course mimi natumia hizi chache, nyingine utanani mwenyewe Kigoma. So utazipanga hapa mikoa yote, lakini hakikisha ipo ndani ya hii tag inaitwa array name, na hapa nime close. Humu ndani ndio unaweza ukaweka hizi items zako. So nitakuja hapa kwenye main activity, hapa kwenye spinner nitasema nitaandika attribute moja inaitwa entry. Nitachagua hapa entries, nitaikliki, alafu ndani yake humu ndani nitaicall ile array yangu ambayo inaitwa nini, mikoa. Hii hapo Dodoma, unaona Dodoma ile imetokea. Nitaseti left margin iwe 30 ili kae kidogo sawa na wenzie, iwiane na sawa na wenzie. Then right margin right nitaseti na yenyewe kuwa ngapi? Kuwa 30. Unaona sasa fomu yetu Kwa sasa inavyoonekana. Kinachofuata ni kuweka zile sasa gender, chague jinsia kama ni male au female. Hapa nafunga, unafunga hivi. Achague jinsia kama ni male au female. Sasa zile tumesema zinaitwa ni radio buttons. Hapa hizi ni radio buttons. Hii ambayo tumeiweka sasa hivi ni drop down ambayo anachagua mikoa. Hiyo ambayo ameingiza jina la kwanza na jina la pili, zile ni input fields. So kinachofuata ni kuweka radio buttons. Nitafungua hii tag ya less than, nitaandika radio, nitachagua hii radio group hii. Of course ni match parent, upana, wrap content, urefu. Unaona? Alafu nitaandika ID. ID hii nitaipa ID. Ukishaandika ID, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ukishaandika ID, unaiclick ID mara ya kwanza, unaiclick ya kwanza mara ya pili. So ID ni radio group. Ni case sensitive, kumbuka. ID ni case, yani kama unavyo declare variable na ID ndio hivyo hivyo. Hutaki kukiuka zile kanuni za kudeclare variable, basi na kwenye ID na yenyewe ni kanuni zile zile. Hutaki kuanza na namba na nini, na ID na yenyewe inakuwa na sheria hizo. Basi nitaifunga hii radio group hapa. Alafu sasa ndani ya hii, kumbuka hii nimeifungua hapa, nimefunga. Humu ndani yangu sasa ndo naweka zile gender ambazo atazikliki na kuzichagua male au female. Zile zinaitwa sasa radio button. Kwa nitaandika R kwa capital letter, nitachagua hii radio button hii hapa. Itakuwa ni wrap content, wrap content. Alafu naandika text. Text, nachagua hii text, text maana yake sasa hii itakuwa ni male. Umeona ile pale imeshatokea. Then nachagua, naandika ID, na click ID mara ya kwanza na click mara ya pili, ID hii itakuwa ni male. Umeona? Itakuwa namna hii. Then nachagua, naweza nikachagua color, yani text color, nikachagua pengine labda BG, ile rangi yangu ile ndio itengeneza. Umeona itakuwa na rangi kama ya BG kule. Basi na close na copy hii radio button na paste tena huku chini, lakini itakuwa hii sasa ni male, kwa nitaandika pa, sorry, itakuwa ni female, kwa nitaandika pa female, itakuwa hivi. Itakuwa female na hapa ID. Ukiona imeonyesha nyekundu maana yake ID hizi ni mbili. So kwa sababu nilicopy hapa, hii inaandika inakuwa female. ID ni unique. Umeona sasa hapa anachagua male, hapa anachagua female. Lakini nataka zitokee horizontally. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye radio group. Kwenye radio group hiyo uta set orientation, utaichagua hii orientation. Orientation utachagua horizontal. Utaona imebadilika. Kinachofuata naisogeza kidogo kidogo kwenda kulia. Kwa hiyo nitasema sasa left, margin left iache nafasi 30 dp. Umeona imewiana sasa na hizi nyingine za juu zimekaa pamoja. Kinachofuata sasa ni kuweka ile inaitwa check boxes ambazo atachagua item zaidi ya moja. Kumbuka radio button anachagua moja, hawezi akakliki sehemu, hawezi akakliki jinsia mbili zote. Akikliki male basi female inakuwa disabled, hawezi akaichagua. Ndio hiyo radio button. Lakini check boxes anaweza akakliki tu zote. Kwa check boxes ni rahisi, yenyewe unaandika tu checkbox. Kwa kwenye checkbox manake nitafungua tag hiyo, nitaandika C ya capital letter, nitachagua hii checkbox hii hapa. Checkbox hiyo wrap content, wrap content hii hapa. Kisha nitachagua text. Text itakuwa labda pengine Samsung, labda aina ya simu inaitwa Samsung. Kwa hiyo hapo utaweka item yako unayotaka. Kama ni masomo utaandika masomo yako na nini. Lakini mimi nachagua tu aina ya simu inaitwa Samsung. Then ID mimi naipa Samsung hivyo hivyo, Samsung. Text box hiyo imeshafanya nini? Nimeshaitengeneza. So nita close. Then nita copy, nita paste, basi nakuwa nabadilisha tu. Sasa hii inakuwa labda pengine ni Tecno na Tecno.
Basi na hapa nita change, nitaandika Tecno ambayo ni ID. Naandika tatu zinatosha. Huku chini labda hii ni Huawei, nitaandika Huawei hivi Huawei, na hapa kwenye ID nitabadilisha, nitaandika Huawei, itakuwa hivi. Lakini sasa unaona hizi checkbox nataka na zenyewe zitokee horizontally hivi. Of course simu nyingi zinakuwaga ni ndogo. Sasa ukizipanga zikawa hivi, maanake content zitakuwa nyingi zimejipanga. Kwa hiyo bora uzipange zikawa horizontal. Sasa kwa hii yenyewe kuiweka horizontal ni mtihani, kwa hiyo nitaiweka ndani ya linear layout, yaani nitaishusha chini kidogo, hapa juu nitafungua L, yani nitachagua linear layout hapa, match parent wrap content, alafu nitakuja kuchagua orientation, nitaichagua orientation hii hapa kuwa horizontal. Basi by then nitaifunga hii linear, alafu nitachukua hizi checkbox zangu, nita right click, nitazikati, nitakuja kuzipaste humu ndani ya nini, ya hii linear. Nikizipaste umeona zimekaa linear kwa sababu zipo ndani ya layout ambayo yenyewe ina horizontal. Sasa nataka nizisogeze zikae kulia kidogo, kwa nitasema left, naipa 30 ili umeona imesogea, zimefanana na nini, na zile nyenzie. So hapa kwenye checkbox unaweza kuzipanga nyingi unavyoweza. Ni kitendo cha kucopy tu na kupaste ile ya mara kwanza. Utachobadilisha ni ID basi. ID unachobadilisha ni hii ID, kwa mfano hii labda ni LG, nitaandika LG basi, nakuja na hapa nitaandika LG kwenye text. Kwa hiyo utazipanga hapo nyingi kadri unavyoweza. Kinachofuata ni kuweka button ambayo ataibonyeza. So button maana yake ni nini? Maana yake nitakuja hapa. Kumbuka hii linear layout ni kwa ajili ya hizi checkbox imeanzia hapa. Kwa button itatoka tu nje ya hii layout hapa. Kwa nitafungua button hii hapo button, then itakuwa na match parent wrap content, itakuwa hivi button. Then button hii unaona rangi yake kidogo haipendezi. Kwa hiyo rangi inatakiwa iwe moja kwenye application, rangi itumike moja tu. Kwa hiyo nitasema background tint. Nitachagua hii hapa, nitachagua rangi yangu ile niliyotengeneza inaitwa BG ile pale. Nitachagua margin, margin nini? Margin left. Margin left nikiandika left, chagua 30 dp, unaona imesogea kidogo. Nitachagua margin right, margin right nitachagua 30 dp, unaona imekaa namna hiyo. Alafu nitasema sasa text itakayokuwa ndani itakuwa ni sasa send. Unaona ndio text ambayo itaonekana mule ndani. Nitaipa button yangu ID, nitaipa ID, ID itakuwa ni btn_send. Alafu hapa nitakuja nitafanya nini? Nita close. Kwa hiyo unaona button yetu imetokea namna hii. Kinachofuata sasa ni mambo ya nini? Mambo ya kuipendezesha hii interface yetu. Tutaweka sehemu ambayo atabonyeza afu ata upload profile picture. Sasa ile tunaitaka tuiweke huku juu, so tutaiweka baada ya hii ingiza jina la kwanza hapa juu. Nitafungua tagi hii hapa, alafu nitaandika neno lifuatalo. Nitaandika E X T, yani extended hivi. Utachagua hii ambayo ni floating extended, hii nitaiclick. Alafu nitachagua wrap content, nitachagua wrap content hii hapa. Unaona ile pale imetokea ambayo ata upload nini? Ata upload picture. Sasa hapo lazima niende kwenye drawable, ni right click, nibonyeze new, nije nichague vector asset, alafu nitafute picha ya kama kijikamera. So nitaandika kame hii hapa, nitai click kamera yenyewe hii hapo, alafu nitakuja of course naweza kai rename hapa nikaandika hii ni kamera, alafu nika click next, nika click next, alafu nikija hapa namwambia icon, Icon na click hii icon, mwambie icon andika tu kamera yenyewe ataleta kwamba ipo kwenye drawable. Hii hapo unaona kamera yetu ile imetokea. Alafu naipa sasa background, of course background kama sijakosea tint, background tint manake ni rangi, ngoja niipe, umeona ile pale rangi ya kamera imetokea. Alafu icon naandika tu color, alafu nakuja kuchagua icon color, cause icon tint hii hapa. Icon tint nachagua rangi, naandika tu white. Hii rangi ya white ipo, wewe ni kuitumia tu. Kwa nita click, unaona imekuwa na rangi ya white. Basi nitaipa ID, nitachagua ID hii hapo, nitasema upload picture itakuwa hivi. Alafu nitaseti left, margin left nitaipa 20 dp, itakuwa imesogea kidogo. Alafu nitaipa na margin top, unaona imekaa sana juu. Nitaipa margin top nitaipa 30, unaona imeshuka chini kidogo, itakuwa namna hii. By then nina close hii. Sasa ili ipendeze inatakiwa iwe ndani ya layout. Kwa hiyo nitakuja hapa juu juu kidogo hapa, nitafungua tagi hii, alafu nitafungua tagi moja inaitwa card view hii hapo. Card view hii nitaichagua itakuwa ni match parent wrap content hapo, hiyo card view. Alafu nitaipa background tint, nitaipa rangi ya text hiyo hapo, hiyo kadi yangu. Alafu nitaipa corner. Corner manake itakuwa na corner radius, yani zile engo zake zitakuwa na radius, nitazipa ni 4 4 nini 4 dp. Kisha nitaandika tena card elevation, nitakuja kuichagua hii hapa, nitachagua 4 4 dp. Basi kadi yangu ishakamilika, nitai close. Alafu sasa hii button ambayo ndio hii hapa nitaichukua, nitaicut, nitakuja kuiingiza ndani ya nini, ya hii card view humu ndani kama HTML tu, nitaipaste hapo. Nikipaste hapo unaona ilivyoonekana namna ile. Nitakuja kuseti padding, of course hapa padding nitaseti 10 of course, au padding tuiache kwanza. Kwa hiyo itakuwa namna hii. Kwa hiyo unaona sasa ile picha yetu inatokea hivi. Kwa hiyo unaweza sasa ukasema sasa hapa kwenye hii button ukaseti kitu kinaitwa bottom, yani margin bottom, yani margin bottom hii hapa margin bottom utachukua 10. Umeona yani itakuwa imeacha nafasi 10 kutoka chini. Sasa hii kadi unaweza ukaipa left, yani hapa kwenye kadi ukaipa left, margin left ukachagua 10 dp. Umeona imeacha nafasi kidogo. Then right, margin right ukaipa yenyewe 10 dp. Umeona imeacha nafasi kidogo kulia na kushoto. Umeona inavyoonekana? Yes, kinachofuata unaweza kaandika text view yako, labda eneo hili, labda juu hapa ukaandika text view, labda text view hii hapo, wrap content, wrap content. Then text yenyewe itakuwa ndo hii registration, mfano registration, hii ndio kwa text view. Then text view yetu tunaipa color, text color unachagua hii hapo white, na of course ni white white. Hii hapo text color itakuwa ni white. Utaona ile pale unaipa size, text size hii hapo, labda naipa text size ya 20. Unaona imetokea ile pale. Then unaipa gravity, then unachagua hii hapa layout gravity, unachagua right. Utaona ile kule imekimbilia kulia. Unachagua left, margin left una set kuwa 20. Oh, sorry, margin right, margin right, right, margin right una set kuwa 20. Utaona imeacha nafasi kidogo hii hapo. Kwa utaona sasa fomu yetu sasa hivi inaonekana namna hiyo 20 dp hivi. Labda na top una set na margin top hii hapo unachagua 20 dp.
Utaona imekaa wapi? Imekaa katikati. So kinachofuata sasa ni kwenda katika upande wa Java. Katika upande wa Java kwa ajili ya akibonyeza sasa hivi uweze kuzichukua hizi details ambazo atakuwa ameziingiza hapa, uweze kuzicapture na uweze kuzidisplay. Hii text view ni sawa kuifunga, kwa hiyo utaifunga tu hivi. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kwenda kwenye upande wa nini? Upande wa Java. So nitakuja kwenye hii main activity. Java tayari imeshaifungua hii hapa. Kumbuka hapa nina first name, nina second name, nina regions, mikoa na gender hizo hapo, nina check boxes hizo hapo, na button ya send. Ni vitu kama vitano hivi. Kwa hiyo lazima kuwe na variable itakayochukua kila kimoja. Kwa variable ya kwanza itakuwa ni first name, last name na nini. Sasa hiyo first name na last name ni input fields. Kumbuka hizo ni input fields, na input field tuliotumia kwenye first name na second name ni edit text. Umeona edit text. Kwa hiyo nikija kuja kwenye Java hapa nitatengeneza variable ambazo zitakuchukua first name na second name ile pale ambazo tulisema nini, edit text. Kwa hiyo njoo hapa andika, of course, baada ya public class main activity, of course hii ni class ina extend sijui hiyo compact activity, of course imefanya inheritance hapo. Sasa unashuka ndani tu hapa unatengeneza global variable, so unaandika edit. Ukishaandika edit tu itafute inayoitwa edit text, chague hii hapa, au unaweza kaiandika tu mwenyewe edit text, lakini lazima ufuate hii naming convention. La edit imeanza na capital letter ile ya kwanza, T inakuwa kubwa, text inakuwa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni first name, name mkato last name, basi na terminate. Kinachofuata ni first name na second name tayari hapa nimekosea, second name hapa ni second name. Kwa kinachofuata sasa ni hii mikoa. Hii mikoa hiyo ni spinner. Kwa spinner hiyo nitasema hivi S kubwa, nitachagua widget hii hapa, lazima uichague widget inaitwa spinner resident, nita terminate. Kinachofuata ni hizi hapa radio groups. Kwa hiyo nitasema tu nitaandika R radio G radio group hapo, basi nitaandika tu radio group hivyo hivyo, haina shida. Basi kinachofuata checkbox ya kwanza ni Samsung, Tecno, Huawei na LG. Kwa mimi nitaziandika hizo zote, nitasema checkbox, checkbox Samsung, LG, Huawei, Tecno, nita terminate. Sasa haiwezekani ukasema hii Samsung ni edit text wakati edit text ni zile zinazoingiza majina. Uwezi ukasema sasa hii Samsung ni edit text. Samsung hii ni checkbox. Kwa umeona ina maana yake sasa kila utachokuwa unakiweka humu ndani lazima kiwe associated na widget yake. Ndio maana umeona first name nimezi associate na widget yake inaitwa nini? Edit text. Na last name is second name, of course ni second name, second name. Na unaona resident ambayo ni ile spinner, hizi drop down za mikoa, unaona kabisa hizo nimezi associate na spinner wala sijazi associate na edit text. Umeona? Na unaona kabisa checkbox nimezi associate na hiyo Samsung, LG, Huawei ambazo ni hizi hapa. Ukienda kinyume nyume, yani hii ukaiassociate na ile widget isiyokuwa ya kwake, hapo ndo tunakutana na zile runtime error. Program inakuwa ina ukirun kwenye simu inamulika afu inakimbia. So hizo zinakuwa ni errors. Kuna variable moja nitaitengeneza afu nitakuja kukuonyesha ina kazi gani. Hiyo variable inaitwa ni string builder. String builder hii nitakuja kukuonyesha ina kazi gani.
Hii string builder nitaipa jina labda pengine itaitwa simu, labda simu basi nimeandika tu string builder simu, au naweza nikasema string builder, yani itachukua hizi hapa hizi items za simu. So, inategemeana na wewe umeandika items gani. Kama utakuwa umeandika items za masomo, basi utaandika string builder masomo. Mimi nimeandika string builder simu ili nikumbuke kwamba hii inafanya kazi gani, inafanya kazi ya kuzichukua hizi values za hapa. Okay. Kinachofuata sasa ni kuweza kuzi associate hizi variable na widget yenyewe hasa hasa. Kwa hiyo nitasema sasa hii first name hii hapo kwenye Java hii ya Android Studio, variable usipoitumia itakuwa na rangi kama iliyofifia fifia. Ukiitumia tu itakuwa na rangi iliyokolea. Naona hii first name ishabadilika rangi, maana yake nimeanza kuitumia. First name, kumbuka hii ni edit text, kwa nitaandika ni sawa sana edit text. Find view by ID ni built-in method, r ni class dot id dot, unatafuta ile sasa first name. Kitu ambacho cha kuzingatia hapa, bonyeza control kwenye keyboard ishikilie, alafu leta cursor hapa. Haitaki kukuandikia multiple implements. Ikiandika multiple implements, maana yake ID imetumika sehemu mbili kwenye activity mbili na program ita run error. Hapo tumeelewana. Kwa hiyo kitendo hicho nakifanya na kwenye second name. Hii ni sawasawa yenyewe ni edit text, method ni find view by id r.id dot second name ile pale. Kinachofuata ni resident. Resident ni sawasawa, hii ni spinner, umeona zile list zile, find view by id r.id dot tuliipa jina la resident au tuliipa jina la location. Of course spinner tuliipa ID hii hapa, hii hapa ID ya spinner tuliipa ID. Kwa hiyo utasema hapa tu ID utasema hii ni mikoa. Umeona? Kwa nitakuja hapa basi nitaandika hiyo mikoa hiyo ID hii hapa imeiona. Inachofuata ni radio group ambayo nimeidefine pale, ambayo ni hii hapa. Radio group hii ni radio group ipo hivyo, lakini unaanza na capital letter. Hizi za ndani unaanza na capital letter kwa sababu hizi ni widget. Radio group hiyo find, anaacha space. Okay, hapa nimesahau kufunga bano la hivi. Find nimesahau kuweka sawa sawa hapa kwa initialize. Radio group equal to radio group find by d r dot id dot radio group hii hapo. Haya, kinachofuata ni hizi checkboxes, tunaenda haraka haraka, nafikiri hii concept ishaeleweka. Unachagua tu Samsung. Samsung hii ni checkbox, then find view by ID ni sawa sawa, usisahau kuweka sawa sawa, maana hapo na initialize find view by ID r.id dot taeka hapo, ngoja nijaribu kuicopy hii tu, tunaandika tu, kwa hiyo itakuwa ni Samsung. Kinachofuata ni LG sawa na find, sawa na checkbox find view by ID LG. Kinachofuata ni Huawei, find view by ID what Huawei, yeah. Kinachofuata ni Tecno, so nitaandika hapa Tecno, find view by ID what Tecno, ile pale. Kinachofuata ni hii simu unaiacha kwa sababu sio widget hii hiyo ni object ambayo naenda kuitengeneza muda si mrefu. Tumeisahau button ya send. Kwa sikuideclare hapa, kwa nitaandika button Nitachagua button hiyo button, then nitachagua button, au naweza nikasema send. Button yangu inaitwa send variable. Then hapa nakuja kusema sasa hiyo send. So send hiyo ni nini? Ni button. Kwa hiyo nitaifuta kwa sababu nilicopy tu. Kwa button yetu ilikuwa inaitwa btn nini? Btn send kama unakumbuka. Ni hapa. Sasa kipindi huyu mtu akibonyeza send, action ianze ku take place. Akibonyeza button ya send. Kwa hiyo sasa hiyo button ya send tuna set event. Event ya nini? Event ya click. Akiclick button ya send. Kwa hiyo tunasema button ya send dot set on click listener. Hii method naandika new, naacha space, naandika v ya capital letter, nachagua hii interface na click. Umeona imeleta na method hii ni interface. Hii interface inapatikana wapi? Inapatikana katika class inaitwa app compact activity. Kwa kuna method mule ndani inaitwa public void on click. Sasa ile method amekuja hapa ame override, ambayo ndio itakuwa hii. Kwa hiyo ukishaona hii neno override, of course ni kwamba hii method imetoka katika class nyingine, na of course hii class ni interface of course. Sasa humu ndani humu naweza nikasema huyu mtu asiache wazi first name, asiache wazi last second name, kama una validate asiache empty. Nitaicall method moja inaitwa nini? Validate data. Hii nitaitengeneza hapa, nimeicall tu, alafu nashuka chini hapa kwenye hii bracket ya mwisho kabisa, baada ya hii ya mwisho hapa nasema void hapo validate data. Nikiitengeneza tu ile hapa pale juu itaondoka. Alafu ninakuja kusema ikiwa first name dot get text dot to string dot equals, ikiwa hajajaza chochote ameacha empty, basi nimwambie jaza first name. Kwa hiyo nitaicall method inaitwa set, alafu naandika e ya capital letter, sorry, naandika first name ambayo ni ile variable yetu dot set kwa herufi ndogo, e herufi kubwa, nachagua set error, namwambia jaza hapa, jaza hapa. Basi madamu ndio ishaeleweka tena hiyo, nakuja hapa nasema else if, nabadilisha tu hapa nasema ikiwa last name naye ameacha wazi, second, sorry, so last ni second name of course si hapa. Basi hapa nitasema sasa second name dot set error, na yenyewe set error jaza jaza hapa. Else manake atakuwa amefanya nini? Atakuwa amejaza hizo sehemu zote ambazo zinahitajika, sehemu za nini? Sehemu za muhimu. Kwa hiyo ina maana yake kama ameshajaza sehemu zote sehemu za muhimu, kinachofuata sasa ni ku validate. Anatakiwa achague gender, hataki kuacha gender nini? Hataki kuacha gender empty. Kwa hiyo kama hataki kuacha gender empty, inatakiwa na yenyewe tuifanye nini? Tuweze kui validate. Kwa hiyo tutaandika hivi kwenye upande wa Java hapa kwenye else tutaandika integer, tutaandika variable ambayo itakuwa ni int, alafu naandika selected gender, int selected gender. Nitamwambia hii ni sawa sawa na radio group ambayo nilitengeneza kule juu, radio group hiyo hapo dot get checked radio button id, na hii ni method ambayo ni built in method. Unaona ile method ambayo ni built, sijai define, then nitaiclick, haipitishi parameter, nita terminate namna hii. Alafu ninasema sasa radio button, radio, of course radio button hapa ngoja ni declare variable nyingine radio button ambazo ndo hizi radio group hii tumesha find view by ID ambayo ndo hii hapa radio group, na tumesha find view by ID hapa radio group, ila radio button hizi ilikuwa bado tulisahau. Kwa nitakuja hapa na zenyewe nitaandika tu hapa radio button hapa juu, basi nitaandika radio button, nita terminate. Ila hii si find view by ID, of course nitaiacha. Kwa hiyo nakuja kusema hapa hiyo radio button Sawa sawa, of course radio button hiyo ni sawa sawa na widget yake ni hiyo hiyo radio button, of course naiandika hivyo hivyo, then find view by id, then r.id dot selected gender. Hii hapa selected gender. Mbona inakuwa sioni? Hii hapa find view by id, sorry, hamna r.id hapa. Kwa naiandika hii ndo naiandika humo ndani, so naandika tu hapa selected. Yes, of course hii hapa amefanya nini? Ameiona. Okay. Sasa na invalidate yatakiwi kuacha wazi gender, atakuwa ajaze angalau hata gender moja. So nitatumia if statement, if selected gender hii na kufanya comparison ni sawa sawa na negative 1. Negative 1 manake hajachagua male wala hajachagua female, ndio maana negative 1. Ikiwa ni hivyo basi ingia ndani alafu muonyeshe message ifuatayo. Nitaandika toast hii hapa. Ngoja niandike, naanza na T kubwa, toast hii hapo. Nachagua ya chini ambayo imeandikwa create a new toast na click. Alafu hapa inapo blink cursor hapa naandika get, na get application context, naichagua hii hapa. Alafu ndani ya hizi quotation namwambia chagua jinsia labda hivi. Umeona? Nitamwambia namna hiyo. Ina maana else manake sio less than negative 1, manake atakuwa amechagua angalau hata kimoja hapo. Kama akachagua hata kimoja hapo, ndio inatakiwa ni kufanya nini? Inatakiwa ni kicapture iko ambacho amefanya nini? Amekichagua. Kwa huku juu nitatengeneza variable, nitaipa jina la string, nitaandika kwa herufi kubwa tu gender hivi. Alafu nitakuja hapa sasa nitamwambia hiyo gender yangu ambayo nimeitengeneza muda si mrefu ni sawa sawa na radio button hapo dot get text dot to string. Tutakuwa tumeipata gender yake. Nikitaka ni print jinsia yake hapa nitaandika tu toast kwa herufi kubwa toast, nitachagua hii create new toast kama mara ya kwanza. Hapa naandika tu get application content. Alafu hapa sasa baada ya hii koma hapa nitaandika gender, nijue gender yake iliyochaguliwa, nitaandika plus kwa concatenate na hiki kinachofuata mbele yake. Sasa kinachofuata sasa, huyu mtu natakiwa tuangalie masomo aliyo, sorry, simu ambazo amechagua hapa. Kwa hiyo hapa chini yake nita call method moja inaitwa, of course ni defined ambayo nitaidefine mwenyewe, ambayo inaitwa select labda simu, kwa Kiswahili tu naandika select simu. Kwa hiyo hapa ataicapture gender, basi atashuka chini, huku chini tunatengeneza hiyo method na void. Kumbuka hii ni public, by default inakuwa ni public access modifier yake. Naandika select simu ambayo ndio method yangu ambayo naenda kuitengeneza hapa kwa hivi. Hapo nadhani imefahamika. Then kumbuka huku juu mara ya kwanza nilitengeneza string builder nikaipa jina la simu. Sasa nakuja kutengeneza object. Object nasema sasa simu sawa sawa na new string builder. Yaani hii ambayo nimetengeneza huku juu ni sawa sawa ningesema tu hapa string builder labda simu sawa sawa na new string builder. Lakini kwa sababu nilideclare huku juu string builder simu, huku nakuja kuitumia tu. Kwa nitasema sasa hii nitaitoa kwa sababu nishai declare tayari. Sema simu ni sawa sawa na new string builder. Kisha nitakuja kusema sasa simu dot append. Append ndio nitaandika hapa append, maana yake naingiza some value ndani. Nitasema simu ulizochagua ni, sasa ndo hapa sasa yeye anaweza akachagua Samsung na Tecno, hizi nyingine akaachana nazo.
Kwa akibonyeza send itakuwa tumuonyeshe ulichagua Samsung na Tecno. Ndio hiki kinachofanyika hapa kwamba simu ulizochagua ni kisha na terminate. Ndio tunaenda kuzicapture hizo ambazo atakayofanya nini, atakuwa amechagua. So nasema if Tecno dot kama ameicheck is checked, kama ameicheck hiyo Tecno, then nakuja humu ndani. Sasa hapa ndio maana tunaenda taratibu na copy hizi variables za checkboxes kama zilivyo, na copy, nashuka hapa chini kidogo, natengeneza string, naacha space s, naanza na herufi kubwa kumbuka, sababu hizi, alafu nazipaste zile, alafu hapa naandika 2 LG 2 Huawei 2 Tecno 2, zinakuwa hivi. Alafu nashuka hapa chini nasema sasa Tecno 2 ambayo nimeideclare muda si mrefu hapa ni sawa sawa sasa na Tecno hii hapo ambayo ile variable ni sawa sawa na Tecno, inakuwa namna hii Tecno. Hapo ndio nime initialize. Alafu nasema simu dot nini dot append, yani nataka ni append value ndani yake. Nitamwambia wewe uliochagua hapo ni nini? Tecno. Naacha space, naweka tu alama ya hivi kutenganisha, alafu hapa na terminate. Hii haina else if, hii ni if zinashuka kama zilivyo zilivyo, haina else hii. Kwa hiyo itakuwa sasa hivi ni kama LG ikiwa checked, then hapa LG2, hapa itakuwa ni LG, na hapa itakuwa ni LG, and then inafuata itakuwa ni Samsung. If Samsung is checked, then hapa itakuwa ni Samsung 2, itakuwa ni Samsung 2. Alafu hapa nitasema sasa aliyochagua ni nini? Ni Samsung. Alafu hapa ya mwisho ile ni Huawei, so just write Huawei, then nitaichagua hiyo, then hapa itakuwa ni simu, yes, hapa Huawei 2, Huawei 2 ambayo ndo hii hapa. Alafu hapa humu ndani itakuwa, of course hapa tumesahau kubadilisha kwa Samsung hivi kwa Samsung, na hapa ni kuwa ni Huawei, itakuwa Huawei namna hii, na dot append, una append nini? Huawei. Kinachofuata sasa, natoka nje ya bracket hii, sababu bracket hii ilikuwa ni bracket ya condition za if. So nakuja hapa ndani, akishabonyeza send, nataka hizi data zikapokelewe kwenye activity nyingine nikazi display. So nakuja hapa kwenye project yangu, naenda kwenye resources, kwenye layout, na right click, na click new, nachagua new activity, nachagua empty activity, afu activity yangu hii inaipa jina la dashboard. Kwa hivi dashboard, afu na click finish. Language chagua Java, click finish. Kwa hiyo sasa kwa sasa programu hii naweza nikairun ukaiona, lakini ngoja tuimalize. Japo kama huna uzoefu sana haishauriwi kwenda step nyingi afu ukaja kairun. Yakitokea makosa utajua ulikosea wapi, kwa sababu program itakuwa na mambo mengi. Lakini kama una uhakika na unachokifanya unamaliza yote. So nitakuja hapa kwenye hii main activity hapa chini, nitataka akishabonyeza send nizichukue hizi data nizipeleke sehemu nyingine zikawa displayed. Kwa hapa hapa kwenye main hapa kwa chini nitafungua intent. Intent ni class, eh? Intent hapa. Intent, alafu nasema fungua activity nyingine kwa Kiswahili tu ili iweze kueleweka. Hii ni sawa sawa na new intent, maana yake tayari nisha initialize object. Inadai argument. Argument ya kwanza, wewe unataka uende kwenye activity nyingine na lazima uspecify current upo kwenye activity gani na unapotaka kwenda ni wapi.
Current nipo kwenye main activity, kwa nitaanza na capital letter main, nitaichagua main activity, nitabonyeza dot this, yani nipo hapa kwenye main activity, naweka mkato. Ninapotaka kwenda ni kwenye dashboard, kwa hiyo nitaandika ile activity yangu ambayo nimeitengeneza inaitwa dashboard. Dashboard hiyo ni dot nini? Dot class terminate. Alafu sasa lazima ni start activity, kwa hiyo nitaicall method moja inaitwa start activity, nitaandika uzuri hii inamalizia hii hapa activity yenyewe ipi nataka kuistart ni ile object niliyoitengeneza ambayo ni nini? Fungua account nyingine. Kwa hiyo nitaipitisha hapa. Sasa hizi data ili niweze kuzichukua, manake humu ndani ya intent nitazipass. Nitasema hivi, nitasema kitu kifuatacho. Nitasema fungua, of course hii hapa, fungua activity nyingine. Kumbuka hii ndio object yetu tuliotengeneza hapa. Fungua activity nyingine dot put extra na put value ambazo nitaenda kuzipokea kule kwenye activity nyingine. Kwa hiyo kinachoingia humo ndani kinakuwa ni key. Key hii nitaipa jina la first name, ambapo itachukua jina, jina lenyewe litatoka kwenye nini? Kwenye first name dot get nini? Get text dot to string. Kwa nini dot get text? Kwa sababu ni widget, kumbuka ile. Alafu hapa nina terminate. Alafu naandika tena fungua activity nyingine dot put extra iput second, naandika second name, ikaichukua naweka mkato, naandika second name, also second name dot get text dot to string. Manake nachukua data zote. Fungua activity nyingine dot put extra, nayochukua sasa hivi ni nini? Kumbuka ni resident. Resident hiyo itakuwa ni key ambayo tutaenda kuipokea kule. Naweka mkato, naandika resident hapo dot. Sasa hii sio get text, get selected item hapa, kwa sababu ni ile spinner ile. Kumbuka ni spinner na inatoa list kama ya mikoa, kwa ni get selected item dot to string. Yep. Kinachofuata ni jinsia. So fungua activity nyingine dot put extra, hii niandike tu gender mkato radio button hii hapo dot get text dot to string. Ya mwisho iliyobaki ni yale masomo sasa. Sorry, nini zile simu Samsung. Sasa hapa kwa sababu tunaenda haraka haraka, yes, kuzicopy tu hizi. So niseme tufungua activity nyingine put extra, hapa nabadilisha naandika tu itakuwa ni Samsung, Samsung, then itakuwa ni Samsung, itakuwa ni Samsung hii hapo dot get text dot to string. So ni copy tena hii hapo, inayofuata ni LG, sorry, kwa hapa nitaandika tu LG, LG, so na hapa ni LG, ndio badilisha nitaandika LG, of course ni LG 2. Na hapa ni Samsung 2. Kwa kisha kwa Samsung 2 maana yake get text inaondoka, na hii to string inafanya nini? Inaondoka, inakuwa tu hivi. Na hapa hii inaondoka, inakuwa tu hivi. Yes. So tuende tumalizie. So hii itakuwa ni Huawei, basi itakuwa ni Huawei 2, Huawei 2. Inayofuata ni Tecno. Hapa nitaandika Tecno. Halafu hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni Tecno 2, Tecno 2. Itakuwa namna hiyo. Kinachofuata sasa ni kuonyesha ni masomo gani aliyoyachagua. Kwa nitasema activity nyingine dot put extra, ile Simu hii huku tuliotengeneza hii hapa, kumbuka hii string builder. Kwa nitaandika hapa simu, simu hii hapo, then nitaandika tu hapa simu dot to string, alafu nitasema start activity. So activity yenyewe ni dashboard, kwa nitakuja kuzipokea kwenye dashboard huku na kudisplay hizo value. Kwa nitakuja hapa nitabadilisha, au naweza nikakopi tu, au tuanze moja kuidesign. Nitafuta hii constraint kama mara ya kwanza, nitaichagua itakuwa nini? Itakuwa ni linear. Na nitachagua orientation hapa chini kuwa ni nini? Kuwa ni vertical. Yep. Humu ndani nitatengeneza nini? Nitatengeneza just like a card view. So kwanza nitaset background. Background nitaipa jina la BG, ile rangi yetu tuliotengeneza. Humu ndani nitatengeneza card. So just write a card view, match parent, wrap content. Margin left inaeleweka 20 dp, then margin right inaeleweka, then 20 dp, then set background tint inaeleweka, background tint chague white, then set radius, andika radius tu hivi, corner radius chagua 4 4 dp, then just choose card elevation, andika tu L, chagua hii hapa card elevation 3 dp, itakuwa namna hiyo. Just choose, of course inatosha. Una close. Alafu humu ndani sasa hii card view hapa nimeifungua, hapa nimeifunga. Unaweka linear layout. So fungua linear layout. So match parent, of course match parent, then set orientation, just itakuwa ni horizontal au chague vertical, orientation vertical hii hapa. Alafu humu ndani tutaweka nini? Tutaweka text view. So humu ndani tutaweka text view ya kwanza, text view, wrap content, wrap content. Alafu hiyo text yenyewe hii hapa itakuwa ni first name. Yeah, then choose color, then text color itakuwa ni white hii hapa. Na kinachofuata hapa ni kuweza kuipa ID. ID of course itakuwa ni f name, naipa jina ID ni f name. Text color tuje kuchagua rangi ile ya background, of course chagua rangi ya background. Kwa unajua kuona imeonekana ile first name. So size, text size is put 20 dp. Hapa tuchague padding, just choose 10 dp. Unajua kuta linear layout yetu inaonekana namna hiyo. Yes, kui close. Kwa hiyo itakuwa hii itahifadhi first name, nishuka chini kidogo, hii itahifadhi last name. So niandike pa last name. ID itakuwa ni L name, L name, L name. Of course hii tutaiweka gravity, so utaandika gravity, layout gravity, chagua right, utakipia kule kwenye right. Right, sorry, so center, right hapa, hii hapa iende kule right. Kona copy tu hii hapa. Kinachofuata ni gender. Of course hii nitaandika itakuwa ni gender, then hapa nitaandika gender display, labda ndo itakuwa na ID yake. Kinachofuata itakuwa ni resident, kwa nitaandika hapa resident. Kwa hapa nitaandika resident, of course itakuwa ni hivi, resident itakuwa ni hivi. Kinachofuata gender, resident, then of course nadhani ni hizo ambazo tumezi put extra, resident, gender.
Kinachofuata ni kudisplay sasa haya masomo. Haya masomo itabidi sorry, hizi simu. So hizo simu zitakuwa displayed katika table. So utashuka chini hapa baada ya card view hapa chini utatengeneza card view nyingine. Kwa maana yake nitakuja kuicopy tu hii hapa, nitaicopy, nitakuja kuipaste hapa, nitaipaste card view nyingine hiyo, alafu nitakuja hapa nitaiclose hiyo card view hapa. Then humu ndani humu basi nita just kutengeneza layout nyingine ambayo itakuwa ni linear layout. Of course itakuwa match parent, wrap content, orientation vertical, vertical. Yep. Itakuwa hiyo linear. Ndani ya linear layout naweka text view na copy hii hapa aje ku display hapa. Alafu hii naandika ID ni idadi ya simu, idadi ya simu ID. So hapa nitaandika ID idadi, itakuwa namna hii. Then nakuja kuseti margin top, ndio kuchagua 20 dp. Unaona imeshuka chini kidogo namna hii. Then nakuja kuipa padding hii linear inakuja kuchagua 10 dp, itaonekana namna hii. So gravity right naitoa, itakuwa hivi. So kinachofuata ni kuweka chini table ambapo zitakaa zile simu. So table maana yake nitashuka chini hapa, nitafungua tag moja inaitwa table layout hii hapo, then match parent, wrap content hii hapo table yetu. Nitaandika attribute moja inaitwa of course ni stretch kama sijakosea, stretch scale kama hii hapa stretch columns. Column itakuwa na column moja, column mbili, column tatu. So unaandika kitu kama hicho, alafu una close table ile. Ndani ya table naweka table row, kwa nitachagua table row hii hapa. Table row hii hapa itakuwa na width ambayo itakuwa ni match parent hii hapo, then of course height itakuwa ni wrap content. Shika chini nachagua layout height itakuwa ni of course itakuwa ni wrap content itakuwa namna hii. Then of course naandika column sasa. Kuna command kidogo nimeisahau. Kuna command kidogo nimeisahau, so table row just to close kwanza, hapo tutakuja kuiandika hiyo. Ndani ya table row mnaandika text view, of course na copies zitakuwa ni table headings. Kwa table heading ya kwanza ita display aina ya simu, then color, text color itakuwa ni just badilisha, itakuwa ni white. Size of course nitaiacha kuwa default vile vile. Hapo hapa nasema ID itakuwa ni aina hapo, aina ya simu. Then na copy text view ya kuipaste aina ya simu, labda pengine hapa nitaandika hii itakuwa labda pengine ni bei, cause bei itakuwa hivi. Nitaandika tu bei, itakuwa namna hii. So kuja kuchagua layout column hii, naandika tu column hii itakuwa ni column number 2 of course. Alafu hapa hii layout column itakuwa ni column number 1. So itakuwa imeonekana namna hii. So kinachofuata hii itakuwa ni column number 3. So na just copy ni table headings of course, bei, then labda pengine text itakuwa ni remarks, labda remarks itakuwa namna hii. So table yetu hii tuseti left, margin left iwe labda 10 dp, then tuje tuiset table row iwe na background Background tint, tuje tuichague background tint kuwa ni ya text. Kozi background kuwa ni ya rangi ya text. Of course itaonekana namna vile. So just choose padding chague 10 dp. So kwa margin right, andika margin right 10 dp. Yes, choose margin top 20 dp, shuka chini kidogo. So unajua kuona sasa hizi headings, table headings zimeonekana hivyo. Kile kinachofuata sasa, hii of course ilikuwa ni bei, hii ilikuwa ni remarks, so ID yake itakuwa ni remarks. Okay, so na copy table row hii kama ilivyo, na copy hii hapa mpaka pale nilipoifunga hapa, basi nakuja kuipaste hapa. Kwa hizi zitakuwa sasa ni table data. Kwa hapa ni kubadilisha hii color kuwa ni just like white kidogo, iwe hivi, iwe na rangi kama hiyo. Then text color ina rangi labda ya BG ambayo hata nikiklik hapo naipata. Anaweza nikabadilisha rangi nikaipa rangi hii hapa. Table data hiyo, na hii hapa itakuwa na rangi hii hapa, then hii itakuwa na rangi hii hapa, itakuwa na rangi za namna hiyo. So hii ya kwanza itachukua taarifa ya Samsung, aina ya simu labda itakuwa ni Samsung. Default value hapa, default value itakuwa ni null. Aina ya pili itakuwa ni of course itakuwa ni hii ni Samsung hapa Samsung, aina hapa ni Samsung bei, Samsung bei hapa itakuwa ni Samsung Remarks, itakuwa ni namna hiyo. Lakini value default value itakuwa ni null. Sana hapa default value itakuwa ni null. Kwa hiyo Samsung tayari nakuja kuicopy table row mpaka hapo kwenye table row. Nakuja kutengeneza ile row ambayo zitakaa taarifa za LG. Shika chini kidogo. Kwa basi nabadilisha hapa, naandika tu LG LG, then na hapa nakuja kubadilisha naandika LG LG bei LG, na hapa nakuja kuandika LG remarks, LG remarks. Then nakuja tena hapa chini na paste tena ile table ile hii hapo. Ya mwisho hii itakuwa ni Huawei, naandika tu Huawei namna hii, na then Huawei bei hapa kwa namna hii, na hapa itakuwa ni Huawei remarks. Kwa zile data za smartphone zitakuja zitajipanga humu ndani. Ya mwisho ilikuwa ni Tecno, of course Tecno tusema kama tayari Tecno, Huawei na Samsung. Of course Tecno bado, so iweke Tecno ya mwisho hapa. Kwa nitaandika hapa Tecno aina Tecno, hapa nitaandika Tecno bei hapo, hapa nitaandika Tecno remarks, Tecno remarks itakuwa namna hii. Okay, so now kinachofuata ni kwenda ku display hizi data. So naenda katika upande wa Java ya hiyo class ya dashboard. Hapa zote hizo ni text view zote zitakuwa displayed kwenye text view, kwa sababu ukiangalia hizo zote ni text view. Data ambazo zitakuwa displayed humu ni zipo kwenye text view zote. So text view ya kwanza itakuwa ni first name, last name, gender, resident, Samsung, Samsung bei, kato, of course niache kwanza. Resident, then kinachofuata ni nini? First name, last name, gender, resident, na kinachofuata ni zile sasa text view nyingine hizi zitakuwa ni kwa ajili ya zile Samsung. Kwa Samsung bei, then Samsung Aina, then Samsung remarks, kisha na terminate. Kinachofuata ni kuchukua kwa ajili ya LG. So hapa kwenye Samsung natoa, naandika tu LG LG, then hapa naandika tu LG na hapa naandika just LG LG. Kinachofuata ni kwa ajili ya Tecno, so just hapa naandika Tecno, then hapa naandika Tecno, just hapa naandika Tecno. Kinachofuata ilikuwa ni LG, Tecno, Samsung, Huawei. Hii itakuwa ni ya mwisho, just kuandika Huawei bei, then Huawei aina, then hapa inakuwa ni Huawei remarks. Kinachofuata ni hii hapa idadi za simu, ID ilikuwa inaitwa idadi. So kinachofuata ni kwenye dashboard, of course ile ni text view idadi, na mimi naandika tu hivyo idadi. Okay, so now kinachofuata ni kufind view by ID. Kwa sawa sawa, naanza na first name. So first name sawa sawa na of course zote ni text view, text view. So kama unavyoona utafind view by ID zote. So now first name find view by ID. Of course ID hii ya huku ilikuwa inaitwa f name. Kumbuka hapa kwenye first name ID ilikuwa inaitwa f name. Kwa hiyo ukija kubonyeza control ukaishikilia kwenye keypad ukaja ka highlight hii, of course ID ya first name inawezekana kuna sehemu imeshatumika. So unaandika ile ID ambayo inasomeka kule kwenye hii activity, of course ni first name. So kinachofuata sasa hivi baada ya kushazi find view by ID, of course hii ni concept ambayo tumeshaiona tayari. Sasa ni ku get value, shuke chini hapa, ambazo zitakuwa sent kutoka katika main activity. Hapa tuliposema fungua activity nyingine dot put extra, put first name, put second name, put resident, put gender. Hii itafanyika kipindi anafungua activity nyingine kwenye intent. Atachukua na hizi, ataondoka nazo, atakuja nazo kwenye activity ya dashboard, tutazi display humo. Sasa kwa sababu tuna display upande wa Java, tunakuja upande huu wa Java. Una find sasa hizi zote ambazo tulizipa ID, una find view by ID. Sasa una set data. Unaanza na hiyo first name, unasema first name dot set text. Huku tulitumia method inaitwa fungua activity nyingine ambayo hii inaitwa ni nini? Ni intent. Ni intent kwa sababu class yake ni intent. Tukatumia method inaitwa put extra, alafu ukaandika key ukapitisha variable. Huku sasa tunasema sasa get intent, alafu tunasema dot get string extra. Wakati huku ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni put string, put extra. Of course huku itakuwa ni get string extra. Key utakayoandika hapa ni key ile ambayo uliput huku, kwa hiyo unaandika kama ilivyo. Kwa nita copy hapa, nitakuja kuandika kama ilivyo first name. Kwa sababu concept hii imeeleweka, basi ni just kuicopy. Kwa hiyo copy tu niishie hapa kwa last name. Of course hii ni second name, sio last name, ni second name. Kwa hiyo utaibadilisha. Kwa concept itakayofuata ndio ile ile. Of course ni hapa hapa anabadilisha, naandika niliput nini huku, niliput second name. Sasa hiyo key ya second name ndo naiweka hapa, second name. Inafuata nini? Gender. So nitaandika gender hapo na gender hiyo hapo, dot set text get intent dot get string extra, andika kama ulivyoiput huko Gender. Kinachofuata ni resident, of course resident. Kwa hiyo nitasema sasa resident hapo, paste, basi resident. Baada ya resident, kinachofuata ni Samsung bei, aina, remarks. Kwa nitachokiputi mimi hapa ni aina. Kwa nitaichukua hiyo Samsung aina, Samsung aina, alafu hapa naandika ile value ya huku, of course ni Samsung. Kwa nitakuja hapa nitaandika Samsung, ndio nilioiputi kule. Ukikosea kuandika hiyo key haitatokea. So kinachofuata ni LG aina hii hapo, unaput value gani? Unaput value ya LG ndio nilioiputi kule. Inafuata ni Huawei, of course Huawei aina, samahani kidogo, Huawei aina hapa. Hapa ni nini? Huawei. Inafuata ni Tecno, yes, ya Tecno aina. Then hapa inakuwa nini? Ni Tecno. Inayofuata ni idadi, of course idadi. Idadi nilikuja kuputi huku simu, kwa ndo nayoipokea hiyo hapo kwenye dashboard. Kwa nitaandika nini? Simu. So program tuirani sasa ishakamilika 100%. So mfungue program moja kwa ajili ya kudisplay hizi, just to display. Je, ni irani kipindi na irani, nifungue Visor hii hapo kwa ajili ya kudisplay jinsi inavyoonekana kule kwenye simu. Just kufungua Visor. Sasa zile SDK ambazo tulikuwa tunaonyeshana pale, of course hiyo simu imefunguka. Zile SDK endapo hujazinstall, hii compilation process hapa itaferi kwa sababu ya zile SDK ambazo zinatumika kubuild project yako na kuwa installed katika simu. So unatakiwa uzidownload zile SDK zote, otherwise hii process ya kubuild hapa utadevelop program, lakini kwenye kuibuild itakuwa ni shida, kwa sababu kuna baadhi ya SDK zitakuwa hazipo. Na kwa mara ya kwanza unapoibuild project yako, hakikisha umekuwa connected kwenye internet. So program ina install ita prompt hapa sasa hivi kwenye, of course ni hii ina prompt. Okay, so hebu nibonyeze send, nibonyeze button ya send, ananiambia jaza hapa. So tufanye nimejaza name, jina Ashura mfano. Nikibonyeza send ananiambia tena jaza hapa. So just kujaza hapo, Ashura Juma. Hapo jina la pili ni Juma. Nikibonyeza send ananiambia chagua jinsia. Ile ni toast message ambayo tulinani. So jinsia ni female mfano. Hii hapo. So hapa hatuja validate. Sasa anachagua masomo matatu mfano Samsung, Tecno na Huawei. Na Huawei. LG hapana. Then kinachofuata ni resident. So resident of course nichagua Arusha. Akibonyeza send data zinatakiwa ziende kule. Kwa bonyeza send data hizo hapo. Na jina hilo hapo Ashura, jina la pili Juma, jinsia ni female, Arusha. Simu nilizochagua ni Tecno, Samsung na Huawei. Kwa unajua kukuta hapo LG haipo kwa sababu kuichagua. Ukirudi back hapa utaona, unaona LG kuiwekea tiki. Kwa hiyo nikiwekea tiki hapa basi utaikuta hapa LG. Ukibonyeza send utaikuta LG hii hapa ameichagua. Na hapa utakuta ipo. Kwa hiyo nikitoa Samsung hapa nikija nikiselect Samsung nienda nikachagua male, basi huku itakuja kutabadilika, of course gender imekuwa male. Na hapa data zimefanyaje? Imechange. So nikirudi back namna hii hapa inaonyesha simu ambazo nilichagua. Simu nilizochagua ni Tecno, LG na Huawei, ambazo ni hii. Aina ya simu ni hii, Bei of course ni null na remarks ni null kwa sababu ni data ambazo unaziingiza manual. So unaweza kaziingiza tu pale sehemu ya null ukaandika bei, lakini itakuwa hizo zitoke kwenye nini, kwenye database. Sasa concept iliyobakia sasa hivi baada ya kuwa program imeshaisha, kuna baadhi ya vitu unaweza ukavifanya kuweza kuongeza interactivity ya program yako. Kuna bar hii inaonekana hapa juu, unatakiwa ifiche. Unaona imeziba kabisa hapa. Of course hata huku ipo. Na unatakiwa uvalidate. Kwa mfano mimi sijazi hapa. Mkoa sichagui, yani by default mkoa unajichagua wenyewe, lakini nitakuwa andike hapa chagua mkoa. Na hizi zinakuwa zivalidate. So nitakuja hapa, just quick close hapa. Nitakuja hapa kwenye activity main, alafu kwenye hii Samsung nitaiweka checked, nitaweka true. Angalau moja tu hiyo checked. So by default moja itakuwa ni true. Alafu nita validate mkoa, nataki kuacha mkoa wazi. So ili kuvalidate nakuja kwenye string hapa, nitaongeza item juu, nitaandika tu item chagua mkoa. Alafu hii chagua mkoa hii na icopy chagua mkoa, na icopy na kuja nayo hapa kwenye main activity. Kwenye ile sehemu ya data validation. Hapa validate data kwenye method. Hapa naongeza tena else if resident hii hapo dot get selected item dot to string dot equals, kama ikiwa ni sawa sawa na chagua mkoa ambao nimeicopy pale, maana hajachagua huyu, hajachagua mkoa bado. Kwa nitaandika toast, nitachagua hii toast, create new toast, get application contents. Humu ndani nitamwambia sasa chagua nini, chagua mkoa. Kwa hiyo nikirun huyu mtu sasa hivi hawezi kuacha mkoa, lazima afanye nini? Achague. Kingine unakuja hapa juu baada ya set content view, hapa chini tu unaandika command ifuatayo: get support action bar dot hide. Unaficha ile action bar isionekane, na of course na hapa mwenyewe baada ya hapa andika set get support action bar, get support action bar yapo dot hide yapo. Kuna namna nyingi ya kudisplay errors. Hebu kwanza nikuonyeshe hapa. Hapa tumetumia toast kudisplay error kama mtu ataacha wazi of course.
Umeona? Kumbe unasoma hata kichwani.
Ngoja irun hapa alafu uone hapo program ina run.
Mimi nimaliza kufanya kutoka naenda kubanga huko Unakuja saa ngapi?
Yes, hapo isharun. Yeah.
Sio kwa Unakuja saa ngapi?
So unaona hii nikibonyeza send naambia jaza hapa.
Ndio ngapi kiasi? Muulize
Sasa mfano jina la kwanza ni hili, jina la pili ni hili.
Hawezi kuogopa. Muulize
Nikibonyeza send ananiambia chagua mkoa. Kwa hiyo siwezi nika skip sasa hivi, lazima nichague. Sasa hii toast inayoonekana hapa chini, labda nikibonyeza send ananiambia chagua jinsia. Sasa hii toast message unaweza kai broadcast hapa, jinsia ni male mfano. So nabonyeza tu hizi smartphone zangu hizi na LG, kubonyeza send, uta data zinakuja upande wa pili. So ile action bar ilikuwa inaonekana hapa juu, of course unaona imekimbia. Error sasa unaweza kazi ambazo zinakuwa zina toast, unaweza ka customize your own toast. Of course tutaiangalia kwenye video nyingine, lakini nini ambacho nilikuwa namaanisha? Nilikuwa namaanisha kitu kifuatacho. Ngoja kuna program nikuonyeshe hapa ili ukiiona uweze kufahamu ambacho tunakimaanisha. Nilikuwa namaanisha mtu akibonyeza login kama hajajaza chochote, umeona hii broadcast inayotokea hapa inakuwa ni customized na inaonyesha na rangi, jaza username. Akijaza username hapa inatokea nyingine ambayo inasema ujaze nini?
Mapazia. Ah, mimi fresh kweli.
Jaza password.
Yeah.
Atajaza password. Sasa hii ni tofauti na hii ambayo tumeiona, ambapo ni hii hapa kozi
Kizuri ununua kama wenzako, Naona. Ukanunua hata kama ile kavocha kidogo.
ni tofauti na toast hii inayoonekana hapa, tofauti hii ambayo ina display inakimbia.
Mimi open source. Ipo open source. Encrypted.
Mfano name ni hii, hii inakuwa ni tofauti, unaona hii inaonekana hivi. Sasa hii ni ile default, inatakiwa ui customize, ulete rangi ya kwako nyekundu na nini, of course tutakuja kuona.
Vunja hatari kabisa. Mbuzi.